Riziki Tower. Tunatafuta mwekezaji atakayepanga kwenye jengo letu kwa muda usiopungua miaka 3. Jengo lipo katika mandhari nzuri katikati ya mji wa Morogoro. Mwekezaji naye atapata fursa ya haki ya kupangisha vyumba na venue zote za jengo hili kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kibiashara kama vile ofisi za utalii, ofisi za taasisi za kifedha, angels, hotels, apartments na nyinginezo kibao. Mwekezaji atakayebahatika kupanga katika jengo letu, mbali na faida ya kulifanyia biashara jengo hili, pia atapata ofa ya punguzo ya kodi. Ndiyo, akipanga kwa muda wa miaka 3 atapata ofa ya miezi 3 bure. Miaka 5 atapata ofa ya miezi 6 bure. Na kubwa zaidi, gharama zetu ni nafuu zaidi na zinazungumzika kwa mwekezaji yeyote ndani na nje atakayetaka kufanya biashara nasi. Tunapatikana mtaa wa Sultan katikati ya mji wa Morogoro, au wasiliana nasi kwa WhatsApp namba au email. Karibu Riziki Tower. Unachukua jengo nawe unapangisha jengo.
Familia moja ya Marekani ilizua taharuki katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Israel baada ya kuwasilisha bomu ambalo halijalipuka wakati wa ukaguzi wa usalama. Picha za video kwenye mitandao ya kijamii zilisambaa sana zikionyesha watu wakikimbia hovyo kutoka eneo la tukio kwa hofu. Familia hiyo iliruhusiwa kupanda ndege yao baada ya kuhojiwa na usalama ambao walitoa kila kitu. Israel iliteka sehemu kubwa milima ya Golan kutoka Syria wakati wa vita ya siku 6 mwaka 1967 na mabaki ya mzozo bado yanaweza kupatikana katika eneo hilo. Tovuti ya habari ya Ynet ya Israel ilisema katika tukio la Alhamisi usiku, mwanafamilia mmoja alitoa ganda hilo kutoka kwa begi lao la mgongoni na kisha kumuuliza afisa wa usalama kama lingeweza kuwekwa kwenye koti. Afisa huyo aliamuru eneo lake la karibu liondolewe. Lakini abiria mwingine ambaye alimsikia vibaya alianza kupiga kelele, "Magaidi wanapiga risasi! Magaidi wanapiga risasi!" Na kisha kusababisha hofu kubwa, tovuti hiyo ilisema. Video hii ilipostiwa kwenye mitandao ya kijamii na shirika la utangazaji la Israel la Kan, ikionyesha makumi ya watu wakipiga kelele na kukimbia eneo la ukaguzi, huku wengine wakiwa wamejikunyata au wamelala chini katika hali ya kuchanganyikiwa. Mwanaume mmoja wa miaka 32 aliyefahamika kama Uri alijeruhiwa katika purukushani hizo wakati alipokuwa akijaribu kukimbia na kisha kukimbizwa hospitali. Nilikuwa uwanja wa ndege ambao nilisubiri kwenye foleni kwa saa moja hadi nilipofika kwenye kaunta ya kuingia. Mara ghafla nikaona watu wakianza kukimbia na kuacha mizigo, aliambia Ynet. Hofu ilikuwa kwamba kuna mtu anamimina risasi. Nikaona bora nami nikimbie. Ndipo nikakimbia kuelekea lango la kuingia. Nikajikwaa na kuanguka umbali wa mita 6. Uwanja wa ndege wa Ben Gurion, uliopo nje kidogo wa mji wa Tel Aviv, unachukuliwa kuwa na viwango vya juu zaidi vya usalama duniani. Magari na wasafiri hupitia ukaguzi wa usalama kabla kufika eneo la kuingia. Israel pia ipo katika hali ya tahadhari kufuatia msururu wa mashambulio hatari kote nchini katika wiki za hivi karibuni. Je, labda nikuulize swali. Nini maoni yako kwenye hili tukio? Unaweza kutuandikia hapo chini kwenye comment. Asanteni. Mimi naitwa Ananias Edgar.